Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mama yake na Zuhura, Bi Khadija Kopa. Mama yake na Zuchu amefunguka mazito kweli kweli, amekuja kutoa somo tamu, somo ambalo limewafurahisha watu wengi. Mama yake na Zuhura anadai ya kwamba usijilazimishe. Kama mtu hakupendi, ya nini kujiweka roho juu? Kama mtu hakupendi, ya nini kujiweka roho juu? Usikae na mtu na wala usimlazimishe mtu kama hakupendi, ili mradi tu eti naona piga picha ujiposti nina bwana. Hiyo sio kweli. Mama yake na Zuhura anadai ya kwamba ishi na mtu anayekupenda. Kama hakupendi na wewe haupaswi kuendelea kuishi naye. Ya nini kujilazimisha? Ya nini kujiweka roho juu? Ya nini kumng'ang'ania? Ya nini ung'ang'anie sehemu ambayo haupendi? Moja kati ya ujumbe ambao ameuzungumza nitakusogezea hapo, lakini baadhi ya mashabiki wamemshauri ujumbe huo anayeuzungumza hapo inapaswa amshauri mwanaye, kwa sababu amekuwa ni king'ang'anizi sana, amekuwa akimng'ang'ania Diamond Platnumz sana. Hebu acha tumsikilize Khadija Kopa anazungumza nini, ushauri wake ni nini juu ya hiki kinachoendelea.
Ndida umekaa kimya.
Mwenzio anakusikiliza na mwenzio anayekupenda.
Anayekupenda.
Usitake mtu hakutaki, hakupendi, unajing'ang'aniza tu mradi ujiposti kwenye Insta na wewe una bwana inakuhusu makufuati.
Kwa nini? Kila mtu.
Halo Mwenga
Ni hapa na zaidi ya miaka 10, sijui miaka mingapi, sina mume wala sina boyfriend wala sina.
Mbona uumii sasa?
Mbona sijaumia?
Kama wawili wawili, haina lazima wawili wawili.
Lakini kama Mungu yupo ameniandikia wangu, nitapata tu kuniuliza ujambo, vipi mke wangu, unaumwa na tumbo japo na uzee wetu tu.
atakuja.
Ngoja nikusindikize hospitali.
Eti na uzewe.
Sijampata yule ambaye Mungu amenipa kadara yangu anastahili na mimi.
Anastahili. Anastahili.
Silazimishi, usilazimishe kitu ambacho hakilazimishiki.
Kuna watu wanapata stress humo ndani wameng'ang'ana.
Kwa kitu gani?
Kwa ajili gani?
Yeye kaumbwa na wewe umeumbwa.
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu ametuleta hapa duniani, starehe yetu ni waume zetu.
Ndio.
Upweke upo kwa na mwenzio, lakini mwenzio anayekusikiliza, mwenzio anakusikiliza na mwenzio anayekupenda.
Hapo Dida umekaa kimya. Anayekupenda.
Usitake mtu hakutaki, hakupendi, unajing'ang'aniza tu mradi ujiposti kwenye
Kwa nini? Dida umekaa kimya.
Nafikiria ni miongoni mwa watu ambao umemsikiliza mama mtu mzima huyu anadai ya kwamba yeye nadhani ana takriban kama miaka 20 au 10, ana miaka 10 hayupo kwenye mahusiano. Ni kwa sababu tu hajampata mtu sahihi ambaye anaweza kuendana naye, mtu ambaye atampenda, atamthamini, atamheshimu. Using'ang'anie sehemu ambayo haupendwi. Kama mtu hakupendi, chukua time, ondoka, katafute maisha mengine. Huenda Mwenyezi Mungu hajakupangia hapo unapolazimisha. Mwenyezi Mungu mpango wake ni, yani mpango wa Mwenyezi Mungu ni mpango mzuri sana, kwa sababu moja kati ya zawadi ambazo alitupatia ni basi ni kupata mke mwema. Mke ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamke ni zawadi. Baada ya ujumbe huo, mashabiki na wao wamekuja akaandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba haya maneno angempa mwanaye ingependeza sana. Maneno haya angempa binti yake ingependeza sana. Lakini kama mama na mtoto wake wamegombana vile, mbona mapovu live live? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuhura anachohofia umaarufu wake kupungua baada ya kuachana na Chibu. Unaambiwa kitu pekee ambacho anahofu Zuchu ni umaarufu wake kupungua baada ya kuachana na Zuhura, baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba usikute mmetumwa na bosi wenu mbwa nyinyi. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu mama anazeeka na uzuri wake, mashallah, sura mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa amempa dongo Zuhura, Juma mbinguni utaisikia, atapasikia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba du, mama ametoa povu kwa mwanae. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba mama yake itakuwa anamwambia sana private, huwa hasikii. Sasa kaamua kumwambia hadharani ili waje, msije Ili waja msije sema huwa hamwambii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, huyu binti ananyanyasika sana kuhusiana na mapenzi. Kazi kwa kweli anayo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba message sent and delivery, lakini hekima tele, asante mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukisikiliza mapenzi hayashauriki ndo tuelewe. Ukisikia mapenzi hayashauriki ndo tuelewe. Akaweka emoji za kucheka. Saizi Zuchu asingedhalilika, maana mama yake ameshamshauri sana Zuhura. Unaambiwa mapenzi hayashauriki. Laiti kama Zuchu angemsikiliza mama yake, angesikiliza ndugu zake, basi leo hii asingekuwa anadhalilika kiasi hiki. Leo hii asingekuwa anadhalilika kiasi hiki. So hebu tia maoni yako, nini unazungumza kuhusiana na kauli hii ya mama, ushauri huu wa mama, darasa ambalo amelitoa mama huyu, unaandika nini kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza?